Na Yesu
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kukombolewa na furahi.
Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, aliutwaa mkate, akaumega, akawapa akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaoharibika kwa ajili ya wengi. Vivyo hivyo akakitwaa kikombe, akawapa akisema, nyweni katika hiki, hii ndio damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tuombe. Tunakupenda Mungu kwa namna ulivyotoa maisha yako katikati ya maisha yetu. Tunafurahia kwa namna ambavyo Bwana kusudi lako haliwezi likapotezwa na maumivu au changamoto. Ninakualika uwe nasi katika kipindi hiki cha ushirika mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu kwa pamoja.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Kwa bei kweli kombolewa,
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 na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa,
Karibuni wote tuliojiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
mimi mwana wake.
Unapewa mkate, unachukua hatua, unakula, halafu unachukua kikombe, unapiga hatua. Ukimaliza kunywa kikombe unakiweka kwenye ndoo hiyo nyekundu iliyo na maji, na sadaka yako ya ushirika mtakatifu unaweka kwenye sonzo. Karibuni watu wote tuliojiandaa kwa ajili ya ushirika mtakatifu.
Nimekombolewa na Yesu kwa pamoja.
Nimekombolewa na Yesu Nirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kukombolewa na furahi.
Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Nitamwona uzuri wake.
Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana.
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.
Turudie tena, najua taji imewekwa.
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Tunarudia mwanzo. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Deni yangu ya dhambi sote.
Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima.
Deni yangu,
Deni ya dhambi
msalabani
ilimalizikia
Bwana Yesu asema, Bwana Yesu asema,
mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi upatikana kwake.
Deni yangu,
Deni ya dhambi
Na kunywa, wakaimba, wakaenda mlima wa Mzeituni. Tukumbuke faraja saa 9 kwenye familia ya Abeli. Tumeelekezwa maeneo ya Mtunduni kwa maana ya barabara ya lami inayojulikana barabara ya Bugomola au barabara inayoenda Mwatulole shule ya msingi. Ukifika maeneo hayo ya karibu ni rahisi kufika. Lakini mtaa wa Msalalodi mmeombwa kukutana pale nje baada ya ibada. Tukumbuke kufanya hivyo. Ijumaa saa 4 tutakuwa na ibada ya ndoa hapa kanisani. Makundi ya kwaya na watu wote tunakaribishwa kuhudhuria kuwepo. Tuombe. Bwana akubarikie wewe na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashiriki neema ambayo kila mtu utajitahidi usifumbe macho, ila wasipungue watu 16 wakiwemo wanawake wawili. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende na amani ya Bwana. Walio na vyeti vya ushirika mtakatifu leteni ofisini kwangu nikusainie.